Manager, una manage nini kwa msanii?
Kuna vitu vingi ambavyo mimi na manage, lakini kwa zaidi na manage masuala ya mziki wake kuingia kwenye social media na mtaani.
Okay.
Simenelewa? Kwa sababu manager tuko wawili, kuna manager mwingine ambaye yupo, ambaye sasa hivi wako Bagamoyo huko. Kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa ajili ya financial na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuwezesha baadhi ya interview. So mimi ni manager ambaye nahakikisha nyimbo za Zaidi kwenye baa zote Dar es Salaam zinapatikana, kwenye digital platform kote zipo, na mimi nahakikisha hizo linki zinaenda huko na vitu kama hivyo.
Kama manager, kama mdau,
Yo. Yo.
wasanii huwa hawaelewi nini linapokuja swala la mtaani.
Wasanii ambao hawaelewi ni labda ni wasanii ambao ni kizazi kipya kabisa ambao wanakuja kwa sasa hivi, ila wasanii ambao walianza kwa muda mrefu wanaheshimu mtaa kwa sababu wao wenyewe walisikika mtaani. Kwa sababu cha kwanza wewe ili upate hela unatakiwa usikike. Umeelewa? Ukishasikika ndo wewe utaanza kupata mchuzi.
Mchuzi.
Kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo zilihiti mtaani, maredioni bado zilikuwa hazijasikika. Baada ya kutoka mtaani ndo zikaenda maredioni. Ukija nyimbo kama ya Brother Matonya, Mule Mule, ni nyimbo ambayo niliichukua mimi nikaipeleka mtaani. Mule mule unaniwezaga, mule mule, ikaondoka na ikasafiri.
Mule.
Kuna vijana ambao pia niliwachukua, niliwasimamia, wanaitwa Shebi Love pamoja na Beka Title. Walifanya nyimbo na Shebi Love inaitwa Baikoko.
Yeah.
Oh, sikiduku ni Baikoko.
Na, Coco, yeah.
Oh, ile ngoma ilihiti mtaani. Baada ya kama one month ndio ikaenda kwenye media tofauti tofauti na ikafanya vizuri zaidi.
Uliwahi kummanage Shebi Love?
Yeah.
Uliwahi kummanage Shebi Love?
Yeah, Shebi Love na Beka Title walikuwa ni wasanii wangu pia wale.
Shebi Love alikuja hapa akalalamika, by the way, sio kulalamika in such, alielezea tu mapitio yake kwenye maisha pamoja na muziki.
Right? Yeah.
Amewahi kusema kwamba alikuwa addicted na madawa ya kulevya. Sasa wewe alipagawa.
Madawa ya design gani? Kwa sababu madawa kuna unga, kuna nini, kuna nini. Ule alipagawa na ugoro labda. Sababu hajawahi kuvuta madawa ya kulevya.
Hivi hiyo mpo hiyo aliohitaji na yenyewe inaingia kwenye kitengo cha madawa ya kulevya.
Bro, imagine hadi pombe tu.
Ni madawa ya kulevya.
Yeah, pombe na ugoro it's okay kwa Shebi Love. Lakini pia ni namna ya wao wenyewe walivyojiseto, kwa sababu kwa kipindi ambacho mimi namsimamia Shebi Love na Beka Title walikuwa na nafasi nzuri. Kama wangetumia busara na akili na maarifa wangekuwa mbali hata kimaendeleo, kwa sababu walikuwa na mtu ambaye ni sahihi na alikuwa na mzigo kiasi cha kwamba mimi kuwasimamia tu wao Shebi Love na Beka Title nilipata kiwanja kupitia kuwasaidia wao kuwasimamia. Sio, umeelewa? Kwa sababu tumefanya hatua za show mikoa tofauti tofauti na ile ngoma. Yo.